Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne Aprili 4, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, matajiri wa Mzizima Azam FC imekuwa timu ya pili kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation baada ya kuwachapa wakatamiwa Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani Morogoro magoli 2-0 katika mchezo wa robo fainali ya pili uliopigwa usiku wa jana katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam sasa inasubiri mshindi wa mchezo wa robo fainali ya tatu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba watakaoumana dhidi ya Ihefu kutoka Mbarali Mbeya Ijumaa ya Aprili 7. Na Jumamosi mabingwa watetezi Yanga wataumana na wachimba madini ya dhahabu Geita Gold katika mchezo wa mwisho wa hatua ya robo fainali. Kwingineko, bao alilofunga mshambuliaji wa klabu ya Simba Jean Baleke katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca limeingia katika kinyang'anyiro cha kuwania bao bora la wiki la michezo ya raundi ya sita ambayo Simba ilikubali kichapo cha magoli 3-1. Wachezaji wengine walioingia kwenye orodha hiyo ya kuwania goli bora la wiki ni Nasa Mansi wa Zamalek, Jaredi Teixeira wa Petro de Luanda, Mahamud Kahraba wa Al Ahly na Zohair El Moutaraji wa Wydad Casablanca. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Brendan Rodgers amekuwa kocha wa Leicester City kwa muda gani? Najibu ni Brendan Rodgers amekuwa kocha wa Leicester City kwa miaka 4. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Melchiori Magesa, Rashid Hussein na Crispin TZ. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Olivier Giroud anashikilia rekodi gani katika timu ya taifa ya Ufaransa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mchezo mmoja wa ligi kuu ya England uliopigwa usiku wa jana, Tottenham Hotspur imepanda hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa EPL na kuwashusha Manchester United hadi nafasi ya 5 baada ya Spurs kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Everton. Spurs wamefikisha alama 50 sawa na Manchester pamoja na Newcastle United, lakini Newcastle na Spurs wanakaa juu ya United kutokana na uwiano wa magoli, lakini Spurs amecheza michezo miwili zaidi. Ligi hiyo itaendelea tena usiku wa leo kwa michezo minne ya viporo ambapo saa 3:45 Leeds United wataumana Nottingham Forest, Bournemouth wao watacheza dhidi ya Brighton, Leicester City dhidi ya Aston Villa na mchezo mkubwa ni Chelsea dhidi ya Liverpool saa 4 kamili usiku. Na siku moja tu baada ya kufutwa kazi, aliyekuwa kocha wa Chelsea Graham Potter amekataa ofa aliyopewa jana Jumatatu ya kuinoa klabu ya Leicester City iliyomfuta kazi kocha wake Brendan Rodgers Jumapili, siku ambayo pia ndio alifutwa kazi Graham Potter baada ya kuwa na mwendelezo mbaya wa matokeo katika vilabu vyao. Potter amedai kwa sasa anataka kupumzika angalau hadi majira ya joto mwaka huu ndipo atafikiria suala la kurudi kufundisha tena soka. Na kocha Manchester United Erik ten Hag amesema anafikiria kuondoa kikosini wachezaji takriban 6 baada ya msimu huu kumalizika na kufanya usajili mpya. Kwenye touchline leo tunakupitisha kwenye viunga vya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
Bwana, nyota wa Cleveland Cavaliers kwenye NBA si mwingine ni Darius Garland. Amekuwa nominated kwenye tuzo mbili, amekuwa mchezaji pekee so far kufanya hivyo, na hii kwa sababu amekuwa na msimu bora sana kwa timu yake ya Cleveland Cavaliers. Moja ya tuzo ambayo anawania ni kuwa mchezaji bora ambaye anacheza kwa ushirikiano na wenzake, NBA Teammate of the Year Award, yuko na wenzake takriban 12 kutoka timu tofauti wanawania. Lakini tuzo ya pili ambayo yupo inaitwa NBA Sportsmanship of the Year Award. Huyu ni tuzo ya mchezaji ambaye ana matukio ya kiungwana uwanjani. Kwa hiyo yeye ameonekana licha tu ya kuperform kwa kuwa na wastani mzuri wa kuscore alama 38, rebounds almost 2.7 na assist 7.2. Ameonekana pia ana tabia ya kiungwana, lakini pia anaweza kucheza kwa as a group teammate. Kwa hiyo anawania hizo tuzo mbili. Shout out sana kwake Darius Garland kutoka Cleveland Cavaliers.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.